Ukiangalia stendi na madimbwi, hatimaye mpaka gari za kuingia humu ndani zinashindwa kuingia. Mvua zikinyesha ni madimbwi matupu. Yaani mpaka wafanyabiashara tunafanya biashara yani kwa kutokujiamini, kwa kutokana na nini? Mvua zimenyesha, kuna mitope, hata kwa kusema unaweza ukavuka ukakanyaga wapi, tunashindwa. Sasa hatuelewi hatima ya serikali mpaka sasa inafikiria nini kuhusu hii stendi, ili tuweze kupata huduma iliyo safi, ili na sisi tunufaike wafanyabiashara wadogo humu ndani. Kwa kweli kilio chetu tunaomba serikali ituangalie kwa jicho la pili sana, ili tuboreshe hii stendi, hatimaye hata abiria wanaotoka sehemu mbalimbali wasiogope kuingia humu ndani, wao wanaingia na kuja kupandia magari humu ndani kulikoni kuanza kupandia magari kwenye vichochoro vya lami humo, hatimaye na ajali kutokea na kupatikana kwa ajali nyingi. Kwa hilo kama serikali ikitutazama kwa jicho la pili, hata sio wenyewe wafanyabiashara wadogo humu ndani, na sisi tutafurahi kwa serikali kutuandalia mazingira mazuri kulikoni kama hivi imetuleta imekaa kimya, hamna kinachoendelea. Wanasema tutatengeneza, tutatengeneza, mpaka sasa hatuelewi kinachoendelea. Ni jinsi gani? Ni kwamba sisi yani kilio chetu tunataka serikali hii stendi ili tuweze kunufaika nayo. Hii ni nini yani? Kwa kweli haipendezi kwa kweli. Mimi nisiwe na mengi zaidi ya kusema serikali tuangalie kwa jicho la pili ili iweze kutukarabatia hii stendi.
Na tangu imeanza kufanya kazi, mna muda gani mnafanya kazi ndani ya hii stendi mpaka sasa?
Asante sana. Hivi ni takriban tunaenda ni mwaka wa pili sasa. Na ni kwa nini sasa wasitukarabatie stendi? Hao ni maneno tu ya kutuambia kama si wananchi na wafanyabiashara wadogo wadogo wa eneo hili kwamba ili msije mkaondoka na mkakimbia eneo hili likabaki wazi. Inawezekana kikawa ni Kiswahili mojawapo ya kusema msiondoke, tutawatengenezea. Sawa na mtoto mdogo unamwambia nitakuletea pipi, anasubiri kesho tena hivyo hivyo. Kwa sisi ambayo ipo mpaka sasa hivi. Ukiangalia madimbwi yaliyopo humu ndani yana hatari kubwa sana sana sana, kama hata mlipuko wa kipindupindu, kwa sababu kuna watu matakataka wanarusha kwenye madimbwi hayo hayo, magari yakipita kikanyaga unakuta na harufu chafu zinatoka kwenye madimbwi hayo. Kwa hiyo uwezekano wa kupata ni mlipuko wa kipindupindu ni mkubwa sana, na maradhi mengineyo ambayo yanaweza yakatuathiri sisi binadamu.
Stefano Aonga ni kiongozi mwandamizi ndani ya stendi hii. Kwa kweli, cha kwanza naomba kwanza nipongeze serikali kwa kuweza kutenga eneo kwa ajili ya kutufanyia sisi kama stendi. Eneo ni zuri, eneo ni kubwa. Shida ni changamoto tulizonazo. Kama mnavyoona eneo jinsi lilivyo. Kuna vitu ambavyo serikali kama inakuwa imefanya, lakini kama kusema tufanyeje, kwa sababu ushuru watu watatoa na watafanyeje. Naweza kuonyesha kwa mbele yangu pale kuna jengo la kupumzikia. Ya. Tumepiga kelele sana kuhusu swala la umeme. Kuna abiria wanatoka mbali, wanakuja kusimama hapa, wanakosa usafiri, wanaamua kulala mle, hawana hela za gesti, hakuna umeme, changamoto ni kubwa. Madimbwi kama mnavyoyaona yametapakaa kila eneo. Kuna mama ntilie wanauza vyakula hapa. Ukipita kule nyuma utaona vizuri, kama utaenda na waandishi kwa watakuona. Mazingira sio sahihi kiasi kwamba hata tukipata hata kuna uwezo kama mlipuko wa magonjwa ya mlipuko kama kipindupindu nini, kwetu sisi ni hatari sana. Wito wangu kwa serikali kama wanatuona, kwa sababu tulifanya kikao muda sio mrefu hapa na uongozi wa ngazi ya chini kidogo na ngazi ya juu, tuliambia kabisa moja kwa moja imetengwa angalau milioni 200 kwa ajili ya kurekebisha angalau sehemu ya kuingilia magari na sehemu ya kutokea. Haikizi, mashimo ni machache, huduma ya watu ni wengi, hapa ni mkutano wa watu wengi. Hususan ukiangalia watu wanatoka kama Msamba, akifika hapa kama mnavyoona majengo aliyopo, mtu akikimbilia humo ndani, ukisema mshike hadi mwenyewe, kuna mtu anaogopa sasa choo kiko wapi? Kule wamejaa, akimbilie wapi? Mama na katoto, mzee ametingwa. Huduma ya choo ipo lakini hivi. Kuna muda watu wanahitaji hapa vinywaji vya baridi, walisema wataleta umeme. Ni mwaka mwenzangu aliyepita amekosea. Huu ni mwaka wa, tuseme ni mwaka wa tatu toka mwezi wa 7 mwaka juzi, mwaka uliopita na mwaka huu, tuseme ni miaka mitatu inaenda.
Cheo. Hii stendi tunaipenda sana, lakini stendi bado haijaboreshwa. Umeona? Moja, yani stendi ni nzuri na kwanza tunapata hata mia mia hizo kidogo kidogo, lakini hii stendi bado ina matope. Tunaomba viongozi watuboreshe hii stendi kwa sababu hii stendi bado haijakamilika. Maana ukienda na gari, kwa sababu mimi ni dereva wa daladala kwenda Mpemba Mlowo, lakini wanatuambia kwamba kule chini tusiende, stendi ya zamani tunaita. Sawa, tumekubaliana na hilo, lakini tunapoingia ndani Bado hata abiria bado wanapata shida kwa sababu mvua ikinyesha humu anakuwa mnadimbwi. Ila naombeni viongozi, yani waangalie hii stendi, na ni stendi ni kubwa sana kuliko hata Mpemba. Hii stendi ni kubwa sana, inatuletea tena, inatoa na mapato kabisa hii hapa. Tunaomba viongozi waizingatie hii stendi. Yaani tunatoa ushuru kabisa kwenye kamba pale. Ina maana yani hii stendi bado haijaboreshwa. Tunaomba viongozi watuboreshe hii stendi. Umeona? Inakuwa kama bwawa. Sometimes utakuta magari huko tukiingia nao mara yanaua sampo kwa sababu mawe yamekaa tofauti tofauti humu ndani. Afu pia ndio tunaona kama bora tuende kule chini ambako kuna lami. Tunaomba viongozi watuboreshe hii stendi. Stendi ni nzuri, haina matatizo yote, ila tatizo ni kwamba mabwawa au ndani anajaa, utafikiri tunafuga samaki. Ndio, ni kweli wanashushiwa huko nje kwenye lami, kwa sababu abiria aweza kaingia huko ndani akakanyaga matope, utafikiri yupo kwenye zizi la ng'ombe. Akishushia nje kuna faini. Wabajaji wakishushia nje kule kuna faini. Umeona? Na bajaji itakiwa ingie huko ndani ishushe abiria, tupate sisi abiria wa kwenda Mpemba. Yaani wakishushia huko nje wa bajaji wanapigwa faini. Inatakiwa sisi wa abiria, yani stendi ikikamilika, bajaji washushie humu na sisi tupate abiria humu. Maana magari yanaunga huko barabarani huko. Haya, yani magari yanaunga pap, yanachukua abiria wengine kule, wanaona kwamba tukiingia humu sasa mbona kama tutaua sampo.
Milia Samson Mwambogoro, mimi ni mwenyekiti wa vijana hapa stendi. Kwa jina maarufu tunaitwa maafisa usafirishaji. Wanachukua tu ushuru lakini stendi haiendi. Tunachowaomba kama serikali, kabla sisi wananchi hatujachukia, maana sisi hata wananchi ndio tukachukia, kwa sababu tukikaa nje kuna ajali. Wamai kuja mara ya kwanza tukamwambia nje hataki, nataka tuingie ndani watutengenezee stendi ili tuwe mahali salama. Stendi tumerudishwa ndani, lakini stendi watengenezi wanachukua tu ushuru. Kwa hiyo hakuna kinachoendelea. Tunachokiomba mkuu wa wilaya na mkurugenzi, tunaomba waje hapa watuhakikishie ni lini watatengenezea stendi hii, ni lini itakuwa salama, kwa sababu afya zetu zitakuja kuwa ni dhaifu. Na tunafahamu kuna umasikini, maradhi ndio janga kuu la taifa letu la Tanzania. Sasa hapa tunatafuta ni maradhi. Sasa tunaomba serikali watusikie kwa kilio hiki. Hii stendi sio kaa watu humu. Humu inaitakiwa zikae zizi, liwe zizi kama la ng'ombe. Hata ng'ombe hataki mahali pa.
La stendi. Swala la stendi, sana sana stendi ya Mlowo, yawezekana inatatiza watu wengi sana akilini mwao. Pale katikati Mlowo hatuna kitu kinaitwa stendi. Pale katikati Mlowo mwanzoni magari yalikuwa yanasimama na kwa maana ya kushusha na kupakia, lakini yalikuwa yanakifanya hivyo kimakosa. Cha kwanza lazima tuione Mlowo ni mji ambao unakuwa na umeshakuwa mkubwa, na pale katikati pana watu wengi. Ule wingi wa watu ule ulioko pale, tukisema magari yasimame pale na kushusha pale, idadi ya ajali lazima itaongezeka. Na wale wanaofuatilia vizuri, tangu tumehamisha stendi mpaka leo hii, kama ni swala ajali, mimi naamini hamna ajali iliyotokea tangu kipindi hicho, ikilinganishwa na nyuma tulikuwa tunapata ajali pale katikati. Lakini pia ile stendi kuihamisha ni hoja ya usafi. Tukisema watu wabaki pale, watahitaji kula, watahitaji kunywa, lakini kwa vyovyote vile watahitaji huduma zingine kama huduma za choo na mambo mengine kama hayo, lakini watahitaji huduma ya polisi. Kwa hiyo pale katikati sio stendi. Kwa hiyo stendi tumeihamisha na kila mmoja anafahamu stendi ilipo. Yawezekana na changamoto zake, lakini tulishakubaliana na mkurugenzi stendi ile itaendelea kurekebishwa kadri hela zinavyopatikana. Kwa hiyo hela zinazokusanywa zote zinarudi stendi, na bado halmashauri inaendelea kuwekeza. Hata sasa hivi kuna kazi ambayo ilikuwa imeshatangazwa kwa maana ya kurekebisha ile stendi. Kwa hiyo niwaombe sana, cha kwanza wasafiri stendi ile waitumie, lakini pia niwaombe sana wajasiriamali stendi ile waitumie, kwa sababu kule sasa tunapeleka abiria na tunapeleka watu, na unapopeleka watu kwa maana ya mfanyabiashara tayari umeshampelekea pesa. Kwa hiyo niwaombe waendelee kuitumia stendi ile, lakini pia niwaombe sana wamiliki wa magari, Magari waingize stendi mpya ya Mlowo. Na mimi nina uhakika kama wafanyabiashara au wamiliki wa magari wakiitikia wakaingiza magari kwenye stendi ile, stendi ile itafanya kazi vizuri na itatoa huduma zile ambazo zinatakiwa zitolewe. Lakini pia nimtake mkurugenzi aendelee kuimarisha stendi ile. Naamini stendi ile itakaa kama nilivyosema vile tunavyotaka iwe. Lakini iko stendi mji wa Vwawa. Mimi niseme mji wa Vwawa hatuna stendi, kwa sababu ile eneo ambalo stendi ilipo ni eneo dogo, haliwezi kuendelezwa. Leo hii tunaenda kujenga barabara ya njia nne, na sehemu fulani ya stendi ile inapitia imo ndani ya road reserve. Kwa hiyo kwa vyovyote vile na hii stendi ile itaenda kuathirika zaidi, lakini bado tunaitumia kwa maana magari yanaingia pale na nini mpaka pale ambapo tutakuwa tumeshakamilisha ujenzi wa stendi hii tunayotaka iwe stendi ya wilaya yetu. Lakini yako malalamiko ya abiria kuhusiana na nauli zinazotozwa. Niombe mambo mawili. La kwanza ni waombe abiria watusaidie taarifa za magari yanayotoza nauli tofauti na nauli elekezi. Wakitusaidia aidha kwa kutupa tiketi ambazo wamekatiwa zinaonyesha wamelipishwa zaidi ya kile kinachotakiwa, itatusaidia sana. Lakini pia niwatake LATRA waendelee kusimamia na kufanya utafiti, kwa sababu bila kuwa na taarifa sahihi yawezekana wananchi wakalalamika, yawezekana wananchi wakaichukia na hii serikali yao, lakini kumbe wananchi hao na wao ni sehemu ya serikali. Kwa hiyo watusaidie wao kwa maana ya kupata taarifa sahihi za magari yanayotoza zaidi ya hii ya nauli elekezi, lakini pia na LATRA na wao walifanyia kazi swala hili. Nashukuru sana.
Lini sasa kuweza kuanza shughuli za uboreshaji wa miundombinu mle ndani ya stendi ili tu kuwe na mazingira rafiki?
Kama nilivyosema, kuna kazi ambayo imetangazwa. Kazi ya kwanza ni kwa ajili ya kuboresha pale sehemu ya kuingilia stendi. Nafikiri wengi tunaweza tukawa ni mashahidi. Ile njia ambayo inaingilia stendi haijakaa vizuri. Kwa hiyo kazi ya kwanza itakayofanyika ni hiyo, lakini kazi ya pili ni sehemu ambako mabasi yanatakiwa yapaki, na kwenyewe hiyo kazi imetangazwa. Lakini pia jukumu hili ni upande wa halmashauri pamoja na watu wa TARURA na watu wa TANROADS. Na hata nyie nafikiri mnaweza mkawa mashahidi, pale pembeni mwa barabara kuu kuna vifusi ambavyo vimewekwa na TANROADS. Yote hiyo ni kwa ajili ya kuboresha hiyo nani stendi. Kwa hiyo na uhakika ndani ya mwezi huu wa kwanza kuna kazi ambazo naziona zinaendelea kufanyika, na kama nilivyosema ni stendi inayojengwa kutumia mapato ya ndani yanayotokana na stendi ile. Kwa hiyo ni stendi ambayo itaendelea kujengwa, itakuwa ni kazi endelevu. Kwa hiyo watafanya hiyo kazi, lakini kuna kazi zingine ambazo zitaibuka. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba niwaombe tu wananchi wa Mbozi, watumiaji wa ile stendi. Cha kwanza lazima tukubaliane kwamba ile stendi lazima tuendelee kuitumia, lakini cha pili ni lazima tuikubali kwamba ndio stendi yetu. Lakini sisi kama serikali tuendelee kuiboresha kadri tunavyoweza.